Yeah, thank you very much. Mimi naitwa William Jaom, Bunge la Mwananchi President, Kenya nzima. Leo wacha niongee na Babu Owino, Dr. Paul Owino Ongili. Babu Owino, ukiona hapo kwa ODM, hao watu wa ODM wanakunyanyasa, ondoka, tengeneza chama yako, achana na watu wa ODM. Babu, watu wanakupenda vibaya sana. Babu Owino, mimi nakwambia, ukiona watu wa ODM wanakunyanyasa, wanakudharau, wanakudhulumu, Babu Owino, achana na mambo ya ODM kabisa. Tengeneza chama yako, register chama yako. Sisi wa Kenya, sisi ni vijana kama wewe, sisi tunakupenda na sisi ndio tuko nyuma yako, sio watu wa ODM au viongozi wakubwa wakubwa, ni watu wa chini ndio wako na wewe babu. Na babu, mi wacha nikuambie kitu kimoja hapo kwa ODM, wewe ndio unajulikana kushinda kila mtu hapo. Ni baba peke yake ndio anajulikana kushinda wewe, lakini wewe unajulikana kushinda hao wengine. Babu ye ni lawyer na babu anajulikana kutoka Turkana mpaka Namanga, kutoka Busia mpaka Mombasa. Sasa babu, kwa sahii umetosha kusimama ung'ang'anie kiti cha president, umetosha. Hawa watu wa ODM wasikusumbue. Babu Owino, umetosha kung'ang'ania president. Hawa watu wa ODM wasikusumbue. Juzi tuliona huko Homa Bay watu wanataka babu waongee, lakini mwingine amekatalia microphone, anaitwa Otiende Amollo, amekatalia microphone, hataki babu aongee. Mpaka Millie Odhiambo ndiye akachukua microphone yake akampatia Babu Owino. Babu Owino akaongea, watu wakashangilia. Sasa Babu Owino, wewe ndio unajulikana, na baada ya baba ni Babu Owino, hakuna mtu mwingine. Si tunajua, si kama Wajaluo, Wakisii, Waluya, Wakikuyu, Mijikenda, si tunajua baada ya baba ni Babu Owino, hakuna mtu mwingine. Babu ndiye atakuwa kingpin ya Wajaluo, Waluya na Wakisii. Wewe kama hutaki, enda ukuwe mwanasiasa huko Uganda. Kama unapinga babu, enda ukuwe mwanasiasa huko Uganda. Kama hutaki babu kwa ODM, toka ODM uende ukuwe mwanasiasa huko Uganda. Sisi tunajua baba akiretire, Babu Owino ndiye atachukua nafasi yake. Sasa wewe unajifanya unataka kupanga ODM. Wewe unawezaje kupanga ODM? Unawezaje kupanga ODM? Na wewe hata kwa constituency yako watu wanalia. Ati Junet anasema ati mambo ya leadership ya ODM haifai watu waongee baba akienda AU. Ati baba aende AU ndiye arudi tena apange ODM. Mimi nashindwa. Hawa jamaa wanakuamilia koti ya baba, wanaogopa babu vibaya sana. Hawa jamaa wanakuamilia koti ya baba wakati wa campaign, wakati wa election, wanaogopa babu vibaya sana. Junet anaogopa babu, hiyo ndo maana ako na wasiwasi na hii party ya ODM. Junet anaogopa babu, hiyo ndo maana ako na wasiwasi, anajua umaarufu ya babu ni nini kwake. Na Junet, wacha nikuambie, babu amekushinda kwa Masomo, Babu amekushinda kipesa na Babu amekushinda kisiasa. Sasa Junet Mohamed, achana Babu Owino. Babu Owino ni ndume. Babu Owino ni yule ndume, my friend, mwenye anajulikana. Kuna wengine wanajifanya kwa ODM, lakini ukimtoa huko ushago umlete hapa Nairobi, anaweza toka Nairobi CBD atembee mpaka Kayole bila mtu kumjua yeye ni MP. Mtu kama Otiende Amollo, my friend. Otiende Amollo si anaweza tembea Jogoo Road, aingie Manyanja Road, aende Kayole bila mtu kujua huyu ni MP. Kwa sababu hajulikani. Na Babu Owino hata saa 8 usiku Babu Owino atembee kwa barabara peke yake, kwa barabara. Mwanzo watu wa nduthi watakuwa wamejaa mbaya sana hiyo saa 8 usiku. Sasa Babu Owino, mimi nakwambia roho safi, kama watu wa ODM wanakusumbua, ondoka, tengeneza chama yako, si tuko nyuma yako bwana. Si lazima ukwamilie mahali na hapo mahali unafinywa, ondoka. Si tuna, mimi najua Babu akisimama president lazima apate governor kama 6 hivi ama 10. Lazima Babu apate governor na hiyo chama yake. MPs, mimi najua ya kwamba Babu akisimama president na hiyo party yake, MPs anaweza pata more than 100. Hiyo niko nayo, niko na hakika nayo. Sasa Babu Owino, aja wasikusumbue wewe, ondoka, tengeneza chama yako, sisi tuko nyuma yako, tutakusupport, tutakusupport mpaka mwisho. Na hii kura ya 2027 Babu Owino, ukisimama vizuri unaweza shinda huu Ruto. Ruto ground yake imeharibika, ground ya Ruto imeharibika, ground yake ni mbaya. Sasa mimi najua watu wa Mount Kenya wote watakupigia kura Babu Owino. Ruto hawezi pata kura hata moja huko Mount Kenya. Plus kura ya Wajaluo tukikupigia yote, tuongeze wa Kisii, tuongeze Wakamba. Babu Owino umechukua uongozi ya Kenya. Sasa we tengeneza chama yako, tengeneza chama yako, uondoke ODM.
Kalonzo siku zote.
Asanteni sana. Oya, kuja.